Tayari na maandalizi kwenye ukumbi sasa hivi tuko asilimia 90 kuweka sawa. Kilichobaki ni Watanzania wengi kwenda kununua ticket na kufika kwenye tukio, na wale ambao hawawezi kufika nchi nzima, mamilioni wanaweza wakaangalia kupitia Azam 2 HD na kupata pambano hili live nyumbani kwao. Pambano hili lina utofauti kidogo kwa sababu tutaanza mapema saa 1 kwa wale wanaokuja, na wale wanaoangalia nyumbani wao wamesha tune in, tutakuwa tumeanza kuonyesha kinachoendelea na by saa 6 tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo nawahimiza sana, muda ni huu. Tusije tukalaumiana kesho kwamba imeshindikana kuingia, tiketi hazikupatikana, zimeisha na kadhalika. Mpaka sasa hivi mauzo yanaenda vizuri, lakini tumebaki na chache. Kwa hiyo tunaomba tafadhali wale ambao kweli wana nia ya kushuhudia historia ikiandikwa, basi waende kupakua application ya Nilipe, wa download hiyo app, unaweza ukanunua ticket directly kama ni ya kawaida ya 150,000 au meza ya VIP. Na vile vile Selcom Sell Points ambazo ziko mtaa wa Haile Selassie, kuna Puma Gas Station Upanga unaweza ukanunua, Masaki unaweza ukanunua, vile vile Shoppers Supermarket nao vile vile unaweza ukaenda ukatoa cash ukachukua tiketi yako. Kilichobaki ni kupata burudani ya kimataifa. Tumepata mabadiliko leo, lakini badala ya Mwakinyo kuwa ana defend mkanda wake ambao ni Intercontinental, tumeweza kumaliza mazungumzo na Zarika pamoja na opponent wake, ambapo wao watakuwa wanagombania mkanda wa world title wa WBF bantamweight. Huu ni mkanda mkubwa sana kidunia. Kwa hiyo pambano hili sio tu mkanda mmoja, bali mikanda miwili ya WBF Intercontinental ambayo Mwakinyo na Paz, na vile vile kina dada watapambana kwa ajili ya world title ya WBF Bantam, mkanda wa dunia.